Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunayo habari ya kunena kwa lugha, tunaizungumzia habari ya kunena kwa lugha, na leo tuko katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13 na wa 14. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, bila shaka unafuatana nami kwa furaha. Nami nikuombe usiache kufuatana nami kwa furaha na kwa matumaini makubwa, kwa kuwa Mungu wetu anatuhudumia. Mungu wetu wa mbinguni anatuhudumia. Basi katika habari hii ya kunena kwa lugha, bado sasa tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Habari ya kunena kwa lugha tutaendelea kuieleza huko mbele, lakini nimeshajitahidi kuieleza. Lakini bado tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu, na hapa tunakutana na kazi inayosema atawapasha habari yake, na mambo yajayo atawapasha habari yake, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hapa leo tunakutana na neno linalohusiana na unabii, linalohusiana na unabii na manabii. Siku hizi kumekuwa na unabii mwingi unatolewa na manabii wengi. Sasa ni vizuri uwe mwangalifu pia kwamba sio kila unabii unaotolewa ni wa kweli, na sio kila nabii ni nabii wa kweli. Na nabii wa kweli na habari anazotoa ni za kweli, lakini kuna manabii wa uongo na habari anazoleta ni za uongo pia. Hivyo inapaswa kuwa mwangalifu. Kazi ya unabii inatolewa na Roho Mtakatifu. Kazi ya unabii inatolewa na Roho Mtakatifu. Maana hapa tunakutana na neno linalosema, mstari wa 14 anasema yeye mstari wa 13 b anaposema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayeyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayempasha nabii habari, nabii anaileta habari hiyo kwa watu. Kwa hiyo sio kazi ya nabii. Nabii kazi yake ni yeye yuko pale kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu, anachomwambia ndicho anachoenda kueleza kwa watu, na sio kwamba anachukua yake halafu na kuambia watu. Hapana. Lakini nabii yeye hupewa na Roho Mtakatifu cha kusema. Wakati mwingine pia anaweza kupewa kupitia ndoto na habari hiyo akatakiwa kuisema. Na wako manabii ambao hakuambiwa aseme, lakini anasema kwa sababu ya maslahi yake. Hao ni manabii wa uongo. Nami nikwambie, ukiongozwa na Roho wa Mungu, Mungu ndiye atakaye kufunulia habari, na habari hiyo yeye huyo huyo Roho atakwambia iseme. La hajakwambia uiseme, itabaki kuwa yako. Kwa hiyo sio kila habari. Yesu anasema na mambo yajayo atawapasha habari yake. Maana yake mambo yanayokuja anayopaswa kuyajua ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakwambia kwamba iko 1 2 3, na wewe utatakiwa uende ukaseme 1 2 3, au la, nyamaza kimya, kwa sababu sio kila unachofunuliwa kinauhusu umma wa Watanzania, umma wa Wakenya, umma wa USA. Aa, Vingine ni vya kwako mwenyewe kama nabii, wewe ambaye umepewa. Kwa hiyo hapa mambo yajayo atatupasha habari. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutujulisha mambo yajayo, mambo yajayo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutujulisha mambo yanayokuja. Mambo gani? Mambo mbalimbali, sio moja, mambo mengi mbalimbali yajayo. Kwa hiyo habari ya mambo yajayo yako kwa Roho Mtakatifu, ndio anayejua kitakachotokea kesho, kitakachotokea mwaka ujao, kitakachotokea miaka 2, 5 ijayo. Roho Mtakatifu anajua mambo yanayoweza kutokea baada ya dakika 5, anajua baada ya lisaa zima, anajua yatakayotokea baada ya mwezi mmoja, anajua. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kutupasha habari ya mambo yajayo. Je, una kipawa hicho cha kujua mambo yajayo? Kiko kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukwambia mambo yajayo. Je, yepi? Je, ni ugonjwa unaokuja? Je, ni njaa inayokuja? Je, ni vita inayokuja? Hayo yanawezekana, lakini hata mambo yako binafsi yanaweza kukwambia yale yajayo, ya kwako binafsi, ya kwako binafsi. Ana uwezo wa kukwambia mambo yako binafsi yajayo, kwamba ili ujiandae kuyapokea au kukutana nayo, ama ujiandae kuepuka hatari iliyoko mbele yako. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuambia mambo yatakayokuja, yawe mema ama mabaya, anatuambia. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu, heri yako. Kama huna Roho Mtakatifu, basi wewe unatembea gizani na yanayokuja yanakuvamia tu kwa sababu unakuwa hujui. Lakini walio na Roho wa Mungu, Mungu huwajulisha yajayo. Mungu wa mbinguni akusaidie, mtu wa Mungu. Hebu kama hujampata Roho Mtakatifu, jitahidi umpate. Ukisoma katika Biblia hii anasema unamtaka Roho Mtakatifu, omba kwa Mungu naye atakupa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kwa Mungu na Mungu anaweza kumgawa kwako kama anavyoweza kumgawia kila mtu apendavyo yeye. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tutane tena kwenye kipindi kijacho. Tumeona leo kwamba Roho Mtakatifu anatupasha habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo, je, unataka kujua mambo yako ya mbele? Muulize Roho Mtakatifu. Je, unataka kujua mambo yako yajayo ya faida? Muulize Roho Mtakatifu. Je, unataka kujua hatari gani iko mbele yako? Roho Mtakatifu we muulize, anajibu. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tane tena kwenye kipindi kijacho, na Mungu wa mbinguni akubarikie sana sana na aendelee kukupa nafasi, ila usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu. Kwa njia hiyo utakuwa umeniunga mkono sana na pakubwa sana. Tukutane tena wakati huo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.